Watu wa Mungu, nami mtu wa Mungu, Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Jumatatu iliyopita nilisema kwamba waye yote unayenisikiliza, huu unavisoma vitabu nilivyo visoma, unavisoma vitabu vyote ninavyovisoma. Sasa nataka nianzie kwako askofu. Askofu, hilo jina kuitwa askofu sio jina la kwako, ni jina la cheo ulichopewa na wanadamu. Wewe ni mtu mchungaji, hilo jina sio jina la kwako kuitwa mchungaji, ni jina la cheo ulichopewa na wanadamu. Wewe ni mtu. Mshirika, wewe sio mshirika jina, ni jina ulilopewa kuwa mshirika wa mtu, sio jina la kwako. Wewe ni mtu. Nije kwako wewe ambaye ni askofu, hilo jina sio la kwako, bali ni mtu. Na ninataka kwamba usome ile Mathayo sura ya 23 mstari wa 9 na wa 10. Hata wewe mchungaji usome hiyo hiyo Mathayo sura ya 23 mstari wa 9 na wa 10. Mchungaji unayesema kwamba washirika ni watoto wangu, ukisoma huo mstari utajijua kwamba wewe unavyofanya hivyo unayafanya isivyoandikwa katika hicho kitabu, kwani wewe ni mtu, sio Mungu. Mungu peke yake ndo anastahili kuitwa baba. Tena wewe sio kiongozi, mchungaji. Kiongozi ni Kristo. Je, unaposema kwamba mimi ni kiongozi wenu wa shirika, wewe ni Kristo? Unaposema kwamba ninyi washirika wangu, mimi ni baba yenu, wewe ni Mungu? Mshirika, unapomwita huyo mchungaji wako unamuita baba mchungaji, ni babako. Mungu ndo baba peke yake. Unapomwita mchungaji kwamba kiongozi wangu, huyo kiongozi wako ni mtu, sio Kristo. Kristo ndio kiongozi. Mungu akusaidie sana. Kristo ndio kiongozi, Mungu ndio baba yako wewe mtu. Mungu ndio baba wa watu wote. Achana na jina la cheo. Jina la askofu sio jina lako, wewe ni mtu umepewa na wanadamu. Hata uchungaji sio jina lako, ni jina la hicho cheo ulichopewa na wanadamu. Tena hicho ndicho kilichokutenga na upendo wa Kristo, kwa sababu upendo wa Kristo ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Huo ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupenda. Nimefundisha mara nyingi kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu. Kuyafanya ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Yesu, hata uwe hai ni mtu, sio askofu. Hilo sio la kwako, achana nalo, wewe ni mtu wa Mungu. Sasa soma sasa hicho kitabu cha Agano Jipya, ile Mathayo 23, soma mistari miwili wa 9 na wa 10. Hapo utajijua kwamba unavyosema kwamba washirika ni watoto wangu, basi wewe utakuwa ni Mungu. Hayo maswali utajijibu wewe mwenyewe, utajua kwamba wewe ni mtu, sio Mungu. Kwa hiyo hao washirika sio watoto wako, ila watoto wako uliowazaa kwa mwili ndio watoto wako. Inashangaza, mtu amepewa hicho cheo cha uchungaji, kaka zake wanamuita baba. We kaka mtu, achana na hiyo kumuita mdogo wako kwamba ni baba, ni Mungu huyo, achana hapo, unafanya tofauti ilivyoandikwa, unafanya tofauti kama ilivyoandikwa. Naomba unipate sana, ndo nakuja kwako wewe muongo tena mchawi. Kipindi kilichopita nilisema kwamba mchawi wewe, huo uchawi ni tendo la mwili. Tena napo hapo nilisema usome Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19, utajua kwamba wewe huo uchawi pamoja na uongo upo mkono wa kushoto. Huko ndo njia pana iendayo upotevuni. Siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Uongo, siku uliosema uongo hukusema kweli, ulisema uongo isivyoandikwa. Maana nimesema kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano. Kuondoa lolote kama unavyosema, kama unasoma sasa kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 18 na wa 19, hapo ndipo nilipokuwa nimekuambia kwamba soma sana ila ili uelewe. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya. Kuto kulifanya ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea uzima. Kwa hiyo ninakwambia wewe mchawi tena muongo, siku uliosema uongo ndio siku hukusema kweli. Ulisema uongo isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, uliongezewa mapigo. Hiyo hiyo siku hukusema kweli kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya Waefeso 4:25. Maana kimeandikwa hivi, basi vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Wewe hiyo siku ulisema uongo isivyoandikwa, uliongezewa mapigo. Hukusema kweli kama ilivyoandikwa, uliondolewa uzima. Tangu siku ile wewe ni mfu, mchawi. Nisikie, nisikie tena, nilisema uwae yote, maadamu u mtu, ukiona matendo yako yameorozeshwa hapo, ujue kwamba nawe pia upo katika njia pana iendayo upotevuni, maana yameandikwa matendo mengi: uasherati, uchafu, ufisadi, sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi na usuda, na ulevi na urafi na yanayofanana na hayo. Ukiona kwamba tendo lako limetajwa hapa, limeorozeshwa, jijue kwamba utatupwa jehanamu. Maana nilisema kwamba mchawi huna utu wema, kwani utu wema ni njia iliyo nyembamba iendayo uzimani, lakini uchawi ni njia pana. Sasa njia nyembamba na pana havichanganyi. Uchawi hauchanganywi na utu wema, kwa sababu utu wema, nisikilize sana, ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na fadhili. Hiyo ni njia iliyo nyembamba iendayo uzimani. Sasa njia nyembamba na njia pana havichanganywi. Wewe mchawi na muongo, njia pana utatupwa jehanamu. Hapo ulipo ni mfu.
Na mara nyingi nimefundisha kwamba wafu hawafanyi kazi. Mtu akiwa mfu hafanyi kazi, ila lililo mbele yake atakwenda kuzikwa tu. Na wewe sasa, kwa kuwa wewe ni mwongo, ni mchawi, siku ya mwisho utatupwa jehanamu, huko ndio kuzikwa kwako. Hapo ulipo hakuna kazi unayoifanya, kwani ni mfu. Wanaoifanya kazi ya Mungu, wanaoisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hawa ndo mawe. Nisema kwamba usome Petro wa kwanza sura ya 2 uanzie mstari wa 5. We soma, unasoma vitabu ninavyokuambia, ujijue jinsi ulivyo mfu, ujijue jinsi utakavyotupwa jehanamu. Nimesema kwamba kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya ni kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima, kwani kuyafanya yote ndio upendo wa kumpenda Yesu hata naye akupende. Kuyafanya yote ndio utakatifu ambao kama huna hutamuona Bwana. Bwana ni Yesu. Nilisema huo huo uko kwa kuyafanya yote ndio usafi wa moyo hata umuone Mungu. Nasema huko huko kuyafanya yote ndio kumwamini mwana. Mwana ni Yesu, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote ndio kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, hata Mungu aweze kukuangalia. Nisikilize we, nisikilize. Kuyafanya ya Agano la Kale ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Hapo ulipo, kwa kuwa unayafanya ya Agano la Kale, umeongezewa mapigo. Kuyafanya ya Agano Jipya, kuyafanya yote ndio usafi. Kuyafanya yote, kuto kuyafanya yote huko ni kuto kumpenda Yesu, huko ni kupotea. Kuto kuyafanya yote, kuondoa lolote, kama umenielewa, kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuto kulifanya huko ni kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima, ila kwa kuyafanya yote, huo ndio upendo wa kumpenda Yesu. Hapo nimesema kwamba wewe hilo jina la uchungaji sio jina la kwako, la cheo. Ulivyopewa uchungaji, hicho cheo ndo hicho cheo cha uchungaji. Unapoitwa uchungaji, huo uchungaji ndo umekutenga na upendo wa Kristo, kwa sababu upendo wa Kristo ni kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Agano Jipya, kusema Agano Jipya ni utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Huo utaratibu wa Yesu ndio unatakiwa kufuatwa. Kuyafanya ya Agano la Kale huko umeongezewa mapigo bila kujijua. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya, umeondolewa uzima, ni mfu. Ndipo nilipotoa mfano nikafananisha, nikasema kwamba unayetoa fungu la kumi na malimbuko unadhani unampa ni Mungu? Huyo huyo Mungu amekuongezea mapigo, kwani hilo fungu la kumi na malimbuko havijaandikwa katika kitabu cha Agano Jipya chochote. Na nimesema kwamba kama huwapi watu vitu, hapo umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa na Mungu amekuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu, siku ya mwisho utatupwa jehanamu. Mungu akusaidie. Nisikilize, huu ni wakati wa Mungu wa kuwajuza watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, na kwa kuyafanya ya Agano la Kale wameongezewa mapigo bila kujijua, ila siku ya hukumu watatupwa jehanamu. Kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Nimesema kwamba kuyafanya yote ni kutii.
Kuyafanya yote kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote hayo ambayo ni maneno ya Yesu, kuyafanya yote ambayo hizo ndo amri za Yesu, kuyafanya yote ambayo hiyo ndo sauti ya Yesu. Kuyafanya yote ni kusikia hata uwe hai. Nimesema kwamba kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, na huko kuto kutii ndio kuto kujali wokovu hata upate kupona, bali kuyafanya yote ndio kutii, na huko kutii ndio kujali wokovu hata upate kupona. Nimesema kwamba Yesu ndio wokovu, kuyafanya yote maneno yake ndio kutii, na huko kutii ndio kujali wokovu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, na huko kuto kutii ndio kuto kujali wokovu hata usiweze kupona. Hapo ulipo hujapona kwa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu, kwa kuto kuyafanya, yaani kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Kuto kulifanya lolote huko ni kuliondoa. Ndio Mungu alishakuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu. Fanyi yote, kuyafanya yote. Ndugu nisikilize, nirudie, nirudie, wewe ni mtu, wewe ni mtu, sio baba. Baba ni mmoja ambaye ni Mungu. Ninakusihi sana, soma vitabu hivyo, hiyo Mathayo, askofu, soma hiyo Mathayo 23, usome mistari miwili, wa 9 na wa 10, utajua kwamba wewe sio baba. Baba ni mmoja, naye ni Mungu. Utajua kwamba wewe sio kiongozi, kiongozi ni Kristo. Soma, soma. Ninakusihi sana askofu, nakusihi sana mchungaji, nakusihi sana mshirika. Wewe ni mtu, wewe ni mtu. Acha kumuita mtu baba. Umesomaje hapo? Soma we, soma mshirika, wewe ni mtu. Hilo jina la ushirika umepewa na huyo mtu, kwamba wewe ni mshirika wa mtu. Hilo sio jina la kwako. Wewe ni mtu wa Mungu. Huyo Mungu ndo baba yako peke yake. Yesu ndo kiongozi wako uliye mtu ambaye ni mtu yeyote. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Muongo, mwongo na mchawi, upo katika njia pana we iendayo upotevuni. Huna utu wema, hupo katika njia nyembamba iendayo uzimani, hupo. Ndio nimesema kwamba njia pana na njia nyembamba havichanganywi. Ni kusema kwamba wewe uchawi huo na utu wema havichanganywi, ni vitu viwili tofauti. Utu wema umeorozeshwa. Umenipata hapo? Hatari sasa kwako. Kama hutasoma hivi vitabu, hutajijua kwamba hapo ulipo ni mfu. Hutajijua kwamba hapo nimepotea mchawi. Hutajijua. Hutajijua kwamba nipo katika njia pana. Hutajijua tena, hutajijua kwamba wewe hupo katika njia nyembamba iendayo uzimani, kama hutakuwa umesoma. Nimekuambia, ukiona tu tendo unalolitenda limeorozeshwa huko, jua kwamba hapo ni jehanamu, tena ni mfu, hakuna kazi unayoifanya. Ndipo katika vipindi vyangu vya nyuma nimesema kwamba hata kama mpo kujenga jengo, mkizani tupo tunafanya kazi ya Mungu, nilisema ni wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Maana hapo mnapojenga waongo wapo wanajenga. Ndugu zangu nisikilize, uzima wa milele ni Yesu. Uzima wa milele, uzima wa milele ungekuwa unanunuliwa, hata wewe unayezini moyoni wala hutubu ungeununua, ungekuwa nao. Lakini kwa sababu uzima wa milele ni Yesu na tena haununuliwi, unayezini moyoni wala hutubu ni mfu, utatupwa jehanamu, kwani huna uzima. Uzima wa milele ni Yesu, huna Yesu. Mungu akusaidie. We nisikie, nisikie.
Nisikie, jua kwamba huu ni wakati wa Mungu wa kukujuza wewe ambaye unasema nimeokolewa, nimeokolewa. Hujaokolewa, umeondolewa uzima. Ni mfu hapo ulipo, utatupwa jehanamu. Mungu akusaidie. Mchawi na muongo, nisikie, nisikie, nisikie. Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa huruma. Wewe unayesema kwamba nimeokoka, ni sisi tupo katika dhehebu la wokovu. Hakuna dhehebu la wokovu, hakuna. Wokovu ni Yesu peke yake, ndio wokovu wako, kwa kufuata masharti yake yote huyo Yesu. Jamani, ninarudia, ninarudia, ninarudia. Kipindi kilichopita nilisema, ewe unayesema kwamba asiyetoa fungu la kumi ni mwizi, haendi mbinguni. Nilikwambia kwamba wewe umepanda katika gari lililoishia duniani ambalo halisafiri, hata dereva Musa hayumo. Nimesema kama ungekuwa na akili ungeshuka, ungepanda gari jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Hilo gari jipya dereva ni Yesu. Huyo ndiye atakayekufikisha mbinguni. Usafiri huo ndio usafiri ambao tunasafiri tukiyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya lake alilolifanya Yesu. Nimesema kwamba dereva ni Yesu, naye huyo dereva Yesu atakuendesha, atakufikisha mbinguni. Nikasema kwamba lakini kwa kufuata masharti yake yote huyo dereva Yesu ndo utasafiri, utafika mbinguni. Hapo ulipo husafiri. Unapoyafanya ya Agano la Kale husafiri, umeishia duniani na utatupwa jehanamu. Hujaokolewa, umeondolewa, huna uzima hapo ulipo, huna uzima. Nimesema kwamba dhehebu, dini, huo ni utaratibu wa dhehebu, ni utaratibu wa dini, lakini hizo taratibu, utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya alioufanya Yesu pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Nimesema kwamba kuanzia Mwanzo hadi Malaki, soma tu hivyo vitabu, wala usiyafanye kama ulivyoyasoma, maana ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Soma tu wala usiyafanye. Ndugu zangu, nimetoa mifano mingi katika vipindi vyangu, ungelikuwa unavisoma ungekumbuka. Nimekumbusha, nimesema kwamba kitabu cha Mwanzo hadi Malaki ni mwisho wa Agano la Kale, ni mwisho na mwisho hauendelei. Nimesema kitabu cha Mathayo ni mwanzo wa Agano Jipya linaloendelea, sawa na kwamba gari ulilolipanda kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, umepanda katika gari lililoishia duniani, halisafiri na dereva Musa hayupo wa kuliendesha hilo gari. Ndio nimesema kwamba gari jipya kuanzia Mathayo, hilo ndo gari jipya ambalo ukipanda hilo dereva ni Yesu. Naye huyo Yesu sasa kufuata masharti yake yote, masharti yake yote ndio maneno, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuyafanya na ya Agano la Kale, hapo ndipo Mungu anakuongezea mapigo. Kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ni kuliondoa, hata kama hulifanyi lolote lililoandikwa katika vitabu. Nimekwambia kwamba askofu, wewe ni mtu, hilo jina ni la cheo ulichopewa na wanadamu, nacho hicho cheo kimekutenga na upendo wa Kristo, kwani upendo wa Kristo ni kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya ya Agano la Kale ni kuyaongeza. Hapo ulipo umeongezewa mapigo bila kujijua, tena umeondolewa uzima bila kujijua, kisa kuto.
Kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki ni mwisho na mwisho hauendelee. Sasa wewe unapoendeleza kitabu cha Malaki kufundisha, nimesema kwamba usiyafundishe unayosoma katika vitabu vya Agano la Kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki, acha, unayasoma tu na kuyaacha, wala usiyafanye kama ulivyoyasoma, wala usiyafundishe. Na unapoyafundisha ya Agano la Kale umeongezewa mapigo, kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Na kuto kufundisha yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kama huyafundishi umeyaondoa, umeondolewa uzima. Hapo ndipo niliposema kwamba wewe mtu unapotoa fungu la kumi na malimbuko, unadhani unampa ni Mungu. Mungu huyo amekuongezea mapigo, kwani una hayo mafundisho unayo hayo mafungu ya kumi na malimbuko hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeyaongeza. Mungu amekuongezea mapigo bila kujijua. Tena nasema kwamba kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Injili ya Luka 6:38. Hey, Yesu anasema wapeni watu vitu. Yesu hajasema mpeni Mungu fungu la kumi. Unapotoa fungu la kumi umeongezewa mapigo bila kujijua. Ambapo huwapi watu vitu umeondolewa uzima, ni mfu bila kujijua, ni mfu, utatupwa jehanamu. Hapo ulipo hakuna kazi unayoifanya, kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu wafu hawaifanyi. Kazi ya Mungu wanaoifanya walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndo watakatifu. Wewe hapana, utatupwa jehanamu. Na kusihi endelea kusoma hiyo Wagalatia, wewe uwaye yote maadamu umtu, soma Wagalatia sura ya 5 mistari miwili wa 9, wa 19 na wa 20. Mungu akusaidie. Ukiona tendo lako lipo limeorozeshwa, ujijue kwamba utatupwa jehanamu. Niende, nitashukuru kama umesoma. Wiki linalokuja nitakuulizia, utanipatia jibu ulilolipata katika huo mstari kwamba je, wewe ni Mungu, wewe ni baba wa washirika wako? Utanipatia jibu. Kama hujasoma ni bahati mbaya kwako, ila ujijue kwamba utatupwa jehanamu. Niende kutaja namba yangu tena, nasema kwamba ukiona hujaelewa nipigie simu, lakini sijawahi pigiwa na mtu yeyote. Namba yangu ya simu 0753969199. Hebu nimshukuru Mungu wangu, Baba yangu, Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa wenye mwili wote. Sante Baba, nakushukuru mwema. Sante kwa kukichagua kinywa hiki kwamba ukitumie kadiri unavyotaka. Falume, nashukuru Mungu, nakushukuru. Unapenda watu wako uwaokoe, waokolewe, wasiishie kutamkwa midomoni kwamba tumeokoka, huku hawajaokolewa, walishaondolewa uzima, ni wafu. Mungu, wewe ndiwe unayeweza kufufua wafu. Hebu Baba yangu, asante kwa sababu upo. Asante kwa sababu ni tajiri wa vyote tunavyohitaji kwako. Wewe ni mwema. Asante Baba yangu, asante kwa kumenena Yesu. Ninakuinua kiumbe wako, ninakuinua makinda wako, nasema asante, asante. Nani angelipinga kinywa hiki usikitumie mwenyewe? Wewe ni Mwenyezi, uliniumba, ulitaka nijue kutamka, ili siku ya leo yatamkwe maneno yako unayotaka kwamba watu wako wayasikie hata wapate kuokolewa. Asante Yesu Kristo aliye hai, nitangulie sasa, usiniache wala usiniende kinyume nao. Katika jina lako nashukuru, amen.